Kulipa deni na kifungo, sababu miaka 3 hujalipwa wa viwanda. Simu za watu hizi bwana. Halo?
Salama. Habari za leo mkuu.
Uko wapi? Mbona upo jimboni?
Nina kazi maalum, tuna mkutano wa waziri wa biashara Afrika Mashariki, naenda Arusha.
Mwenyekiti wako wa wilaya anajua?
Nilimwomba ruhusa jana kwamba nina kazi maalum.
Kaisha kuwasha hapa, hana taarifa na wewe, na alikutaarifu uje hapa, hujaja.
Niliongea naye na hata asubuhi wakati naondoka kwenda safarini nilimwambia mheshimiwa mneki wetu.
Haya. Sasa swali langu ni moja tu, wewe naibu waziri wa viwanda na biashara, unafahamu kama kuna wananchi wa wilayani kwako wana mgogoro na wanadai pesa ya kile kiwanda cha karatasi?
Ndio kiwanda cha karatasi cha Mgololo. Ndio najua ni madai ya muda mrefu wakati wa ubinafsishaji. Yes.
Haya, haki zao ziko wapi?
Mheshimiwa Mwenezi, changamoto ya huo mgogoro nadhani ilikuwa mahakamani, kwa hiyo bado kuna rulings ambazo zilikuwa hazijafika mwisho kwa wale ambao walikuwa na madai ya ziada.
Nyinyi iko chini ya wizara yako au iko chini ya nani?
Of course sasa wakati ule kiwanda kilikuwa chini ya wizara, lakini baada ya kubinafsisha ni viwanda vya private sector, lakini ilikuwa chini ya wizara yetu.
Sasa mimi ningelikuwa ndio wewe, huo mgogoro ungeshaisha.
Nasikia maelekezo yako mwenezi wetu tafadhali.
Mimi ningekuwa ndio wewe, huo mgogoro ungeshaisha.
Ndio mheshimiwa.
Kwa sababu hatua ya kwanza ni kuverify kweli wana haki. Hatua ya pili ni kuwatafuta wanaoshtakiwa, kwa sababu wanaoshtakiwa ni serikali.
Sawa sawa.
Sasa hebu angalia huu mfano.
Sahihi.
Wananchi ikata gani hiyo?
Mgololo.
Yaani wananchi wa Magungu wanashtaki mbunge wa wilayani mwao. Usi kama umeelewa lugha. Kwa sababu wewe ni serikali na wao ni wananchi wako, manake wanakushitaki wewe.
Nimekuelewa kabisa. Ndio.
Alafu na wewe mmeenda kwa mtu wa tatu anakaa Morogoro kule, anaitwa mahakama. Kwa hiyo mnaamka asubuhi mnaenda Morogoro, njiani kote hamuongei.
Ndio. Ndio.
Alafu mnarudi jioni tena nyumbani, mnakaa mtaa mmoja, kijiji kimoja.
Ndio.
Wewe unawatafuta watu wa serikali, mna verify yale madeni, na kama yale madeni wamezidisha, mnawapa elimu, mnatoa kesi mahakamani, mnalipana.
Ndio. Walishalipwa mheshimiwa mwenezi, lakini nadhani hawa ambao wanadai ni wale wengine labda hawakuridhika na wengine labda wanadai nje ya yale halisia. Sasa kwa sababu ilikuwa ni muktadha kwamba sio kweli, kwa ndio maana ikaenda mahakamani. Sasa tusingeweza kuingilia mtu ambaye ndio.
Kwa hiyo kuingia mahakama wapi bana? Hiyo lugha mimi sipendi bana. Wewe mzee, unarudi lini huku?
Nikimaliza tukimnani wiki ijayo nadhani nitakuwa huko mheshimiwa mwenezi.
Au wiki ijayo na siku lini?
Jumanne.
Kwa Jumatano wewe, kamati ya siasa ya wilaya na wananchi wote wenye mgogoro 700, kaeni kikao, tafuteni mwafaka.
Sawa sawa.
Haipendezi kila mara wananchi wajitokeza kwenye mikutano, tena wengine wazee.
Nimechukua maelekezo yako mwenezi wetu.
Haya mzee. Sasa mama, kesi yako umesema hukumu nayo
Hukumu nayo mheshimiwa toka 2018.
kwa tangu 2018 hujalipwa.
Ndiyo.
Kwa kile kipengele lazima ukazie hukumu.
Nikienda na wakuta waheshimiwa mahakimu wananiambia mimi nipeleleze kama wale watu wana vitu ambavyo vinaweza vikakizi hiyo pesa ambayo nawadai. Lakini wale watu toka wamefungua hizo biashara, wanajenga, wana maduka kama waliokuwa nayo mimi, wana magari. Mimi mheshimiwa, siwezi kuambia uongo, naumia. Naumia. Na nilikaa na mkuu wa wilaya wa Njombe nilimweleza, nilikaa na mkuu wa mkoa nilimweleza, lakini sijaweza kufafanuliwa kitu changu. Mimi ni mpambanaji sana Mheshimiwa Makonda, lakini sasa hizi napitia wakati mgumu sana, mgumu sana. Na wengine wakaiba tena awamu ya pili, ambapo waliona wale wenzao wameendelea na maendeleo yao, nao tena wakaja wakaniibia milioni 21. Nikaenda nikashtaki polisi. Mpaka leo ninavyokuambia sijaweza kupewa haki yangu, na wale watu waliachiwa wakaendelea na kazi zao, huku wale ambao nimewashtaki wameandika kweli tulikabidhiwa hizo pesa na hawakufanywa kitu chochote, na mimi nikaendelea kumlilia Mungu wangu mpaka siku ya leo.
Haya bwana. Sio tunafanyaje? Hivyo ishawahi kuvaa hivyo. Yaani mimi kuna wakati mwingine natamani Mungu bwana. Hao watu sijui. Osidiwa hapa yuko wapi? Njoo.
Hapa ni Njombe.
Ile issue ya Njombe.
Ndio, mimi nimezunguka na kufuatilia mikutano yako yote mpaka leo hii Mungu katoa kibali.
Haya basi twende Iringa.
Ndio.
Alafu kesho kwa sababu tunaenda Njombe twende wote.
Asante mkuu, asante sana.
Alafu tutafute majibu. Mungu atatupa hekima tu ya namna ya kutoka.
Amina babangu. Mungu akupe umri wa miaka mingi.
Ya mambo mengine yani watu tunashindwa kuelewa. Sasa huku kuna mahakama, huku kuna polisi. Alafu vyombo vyote ni vya kutoa haki. Alafu wanalia watu hakuna nini. Sasa waguse uone. Wewe wataje uone watakaporudi moto. Nagusa muhimili mwingine. Wananchi ndio hawa sasa wa Tanzania na wanawalilia kwamba hawapati haki zao wakija kwenu. Mengine bana. Kama inawezekana, mimi natamani hili taifa, kama inawezekana tungetafuta maombi maalum. Yaani mtu yoyote anayekula haki ya mtu hata azame tu sijui au uzao wa familia yake ule uwe. Sasa unajisikia raha gani? Umesoma kwa kodi za Watanzania. Na kuna watu wengi wamesoma hawajapata kazi. Mungu akupa upendeleo, umepata hiyo kazi wewe. Kaa basi kwenye hicho kiti kwa ajili ya kutoa haki. Sasa hapa kutwa wanafuatilia ziara za Makonda, amesema nini leo? Tutamwomba Mungu kuna siku atawanyoosha tu. Sasa nafikiri hapa hata Mama Samia anahusika. Maskini ya Mungu, mama watu wajui, anajua watu wanafanya kazi. Hivyo unajisikiaje mtu aliyekuibia umempeleka polisi na amekiri, alafu yuko mtaani anakula maisha, alafu wewe nyumba yako inauzwa, au mtu amefungwa alafu naambiwa katafute kama ana mali ulete? Kwani utaratibu ndio huo? Unajua mwanzo nilikuwa namuomba Mungu, Mungu nilinde, niepushe na ajali na nini. Sasa hivi inabidi niombe Mungu ashughulike na hao watu. Au wasemaje mwenyekiti? Hao wanatuchosha, wanatuharibia nchi yetu bana. Watu wakutani wanakaa kama hapo, utafikiri watu wanalala, kumbe mioyoni kila mtu ana jambo lake linamuuma tu. Kuna vimungu tu huko. Bibi na wewe kuna jambo na wewe tena. Mtoto kafanyaje?
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kitaendelea mama. Mtoto kafanyaje?
Mtoto huyu alizaliwa mgongo wazi hapo mwaka jana mwezi wa 4, ni mgongo wazi.
Shida ni nini? Unataka nini?
Shida hapa mgongo wazi, namshukuru Mungu tulifanikiwa kwenda Dodoma na changizo saizi nani havijakaa sawa, viungo.
Mama, unataka nini? Unajua nini? Sasa viungo vinakaaje sawa?
Alifanyiwa operation kule Dodoma, lakini shingo bado inakuwa kama kichanga, lakini ana
Ah, changizo sasa la nini?
hela, msaada wa hela ili nimpeleke matibabu.
Ah. Nani anaamini kama huyo mtoto anatakiwa matibabu?
Abe, barua hii imetoka kwa mkuu wa wilaya.
Haya, unaanza hapo kwa mwenye, kwa mkuu wa wilaya wa wapi?
Ndio, wa hapa Mafinga.
Yuko wapi? Ndio huyo. Hebu mkuu wa wilaya tusomee barua.
Kwa yeyote aliye hiari wilaya ya Mufindi, kibali cha kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu
Hapo hapo kuna shilingi ngapi?
100,000.
Haya, 100,000 kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa na shilingi ngapi hapo?
Zozote atakazotaka kwenda hospitali.
Haya, mkuu wa mkoa akamaliza. Mama, kibali chako kimefutwa.
Abe.
Era, kibali chako kimefutwa. Kuna 100,000 kwa mkuu wa wilaya na inayosalia kugharamikia matibabu kwa mkuu wa mkoa.
Amina, asante, mbarikiwe.
Mungu abarikiwe pia.
Nawashukuru.
Ah, mama.
Amina.
Haya, kuna bibi yangu hapa. Wanaume. Wanaume. Sisi ndio wale wagumu, si ndio? Tuvumilie kwanza tumalize na kina mama. Mwenyekiti, niangalizie muda nisije nikachelewa.
Baba, mimi nina kilio changu.
Sawa.
Walichukua wamisheni pale Nyororo chini, hawajanilipa mpaka leo.
Sasa
Mwenzangu alikufa, mimi bado mjane, hawajanilipa, wanazidi kujenga tu.
mama wa misheni.
Be
Mama, mimi na ugomvi na watu wengi, unaongezea wa misheni tena.
wamisheni hawa si nani, askofu wa Iringa
Ah, mama. Ndio nimeomba watuombee sasa. Sasa.
hawajanilipa, wanazidi kujenga tu, hawajanilipa.